Nilikuwa natembea nina chupa yangu ya oro nilikuwa nakunywa. Baba aliponifanyia ukombozi nikawa nimepona, nikarudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani nikafika, baba aliniambia kwanza, aliponifanyia ukombozi akaniambia ukifika nyumbani jaza maji kwenye ndoo, alafu weka damu ya Yesu, weka na chumvi na mafuta, umwage mwage ndani. Kweli nikafanya vile, nikamwaga. Nilivyomwaga usiku tukalala. Asubuhi nilivyoamka nikasema hapana, hawa bata na kuku lazima niwape hii damu ya Yesu. Nikawanywesha. Nilivyowanywesha damu ya Yesu nikakaa, sikuwatoa nje, walikuwa humo kwenye banda. Nimekaa. Baadaye mimi nilitoka. Nilivyotoka kesho yake nikaja kanisani. Nilivyorudi kwa kweli nilifika nikakuta wananiambia mama, bata wamekuwa wanadondoka wanakufa, wanadondoka tu wanakufa. Kwa kweli sikumwambia baba mpaka nilipokuja siku ya Ijumaa hapa kwenye mkesha. Kweli nimekuja hapa kwenye mkesha nikashuhudia kweli Mungu kaniponya, nimemuona Mungu. Nilivyorudi nyumbani Jumamosi, nimefika nyumbani nikawaambia jamani, mimi leo sina usingizi. Nashangaa kwa nini naoga kila siku nikirudi nakuwa na usingizi, lakini leo sina usingizi. Nikamwambia ngoja niende kwanza Mbezi, nikaenda. Nilipokuwa njiani nikapigiwa simu. Kanipigia mume wangu akaniambia, wewe baba anaumwa. Nikamwambia anaumwa nini? Anaumwa, yuko hali mbaya. Nenda ukamsalimie kabla hajapelekwa hospitalini, nenda ukaongee naye. Nikasema sawa nitaenda, lakini roho yangu ikasemaje? Hapana, kwenda kuongea naye mpaka niongee na baba yangu wa kiroho. Kweli baba nilipigia simu sikumpata. Ikabidi nikampigia fulani, nikamwambia fulani, una namba ya baba mchungaji? Akasema namba ya baba mchungaji msaidizi, akasema sina. Nikasema navuta subira, sasa hizi baba amepumzika. Ikabidi mimi nikawa nimekaa. Kwa kweli walinipigia simu muda mwingi, na anavyoumwa alikuwa anaumwa kama mimi ninavyoumwa. Nilikuwa naumwa mimi nani, kifua, mgongo, kiuno na presha kushuka. Kwa kweli ndio hivyo akawa anaumwa. Kwa kweli nikamweleza baba, baba akaniambia endelea kumuomba Mungu. Kwa kweli nimemuona Mungu mahali hapa. Mimi nishawahi kuaguliwa na baba yangu mkwe. Nikaaguliwa baba yangu mkwe, nikatengenezewa madawa mengi tu, lakini nashukuru mahali hapa nimemuona Mungu. Nilikuwa moyo wangu na sita sita, hauna amani, hauna furaha. Kwa kweli mahali hapa kuna Mungu. Naombeni Wakristo wote tunaokuja mahali hapa tumwamini Mungu, tusije kwa roho ya kusita.